Naam. Sasa hivi niko kwenye pikipiki ndugu yangu. Sasa hivi hapa nimefika Tabata hivi. Hapo wakali yako kama masaa mawili hivi tu. Unaniombea Mungu apite mbele yangu. No, Mungu akipita mbele yangu mimi nitamgonga. Amwambia akae nyuma. Hapo hapo.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, umecheka au vipi? Mungu akikaa mbele yake anamgonga. Kweli ushawahi kumuona Mungu? Abedi TV. Ya Abedi TV, jicho la nyumbani. Elektro moja hii. Uwanja hapa tunashuhudia mechi mtanange mkubwa Asku na Abe. Na sasa hivi Asku inaongoza kwa bao 2-1. Abe yani nyuki zimekosa makali. Hazina zile pini za kugonga gonga zile, zimegongwa kweli. Yaani nyuki imekutana na moto ni hatari. Lakini kuna braza hapa, tutamfahamu kwa majina lakini pia na fani yake. Nini anadhamiria sana kwenye maisha yake, nini anachotaka kwenye maisha yake, ili tujue kabisa ni nini ambacho anaweza akasaidiwa, ni nini ambacho anaweza akapromotiwa. Abedi TV, jicho la nyumbani. Braza, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Shwari.
Nani pale?
Naitwa Insta, DJ Insta.
Jamani, yeye amechukua jina kabisa ya social media Insta. Insta kwa urefu ndio Instagram.
Instagram.
Ya, niko na brother hapa, ngoja tumsikie kwa machache. Brother, unajihusisha sana kwa kipi?
Ya, mi kuhusu swala la kujihusisha hapo mimi nachanganya ndugu yangu.
Kweli?
Ya, mimi nachanganya.
Inawezekana kwa kuwa na fani nyingi, hizo zote 100 tunazihitaji kuzifahamu pia.
Mimi ni DJ, so kwenye UDJ mwenyewe unajipromote hadi kufanya nini sana comedy.
Ni DJ wa style gani? Kwa sababu mazingira yetu haya tunajua DJ labda wa kurusha movie, labda DJ wa kuseti mitambo, labda DJ wa mambo mengi sana, hata kwenye studio ya video, tuseme ya TV, media unakuwa unafanya kule. Ni DJ unajihusisha na DJ wa aina gani hapo?
Kwenye hiyo issue ndugu yangu mimi ni mtu wa bar. Mtu wa bar. Ni mtu wa bar. Ya, kama mapiano. Ya.
Yaani tulikuwa tuna enjoy, unagusa vyombo pale, mitambo na seti seti pale, unagonga.
Ya, mwenyewe unajua tu ni cha cha cha, unaachia mzigo, au sio ndugu yangu? Ya nani kamwaga pombe yangu? We, nauliza jamani, nani kamwaga pombe yangu? We, nauliza. Mishalewa, katoto akali nshalewa.
Brother, mimi nasikia una sauti nyororo, sauti yako.
Yote ni sana kwa sababu pale sinabidi tu ukiwa unagusagusa tu inabidi kwanza unapigia kidogo live, bila chenga.
Brother, hivi kuna ngoma ambayo ushawahi kutoa?
Ya, kuna ngoma ambayo nimewahi kuachia.
Inaitwaje hiyo ngoma?
Gospel.
Gospel.
Ya.
Ndio jina hiyo?
Sasa hivi
Ni kwa mfumo wa gospel. Na vipi unatumika bana wakati unafanya gospel huku inakuwaje?
alo yangu tu bado iko kule ninili kanisani, lakini mimi nafanya basi nikutafuta riziki.
Bana tafuta riski angalau kidogo ingie mfukoni, lakini
Sasa hapo nijipromote, ila kazi yangu kubwa sana ni ya sasa hivi mimi nafanya ni mwigizaji.
mwigizaji comedy au serious movie.
Ya, comedy. Napenda kuwachekesha watu kwa sababu unaweza kukutana na watu kule wana yani amenuna, so inabidi kwanza nimweke kwenye mdi, au sio? Yeah.
Hivi unaweza kunichekesha kweli?
Kidogo.
Unifanye nicheke mimi nicheke. Unifanye mimi nicheke.
Hapo itabidi kwanza tuweke dao kama buku hivi au jelo. Poa.
Mtazamaji wa Abedi TV unasemaje? Hiyo dau itoke ili tucheke. Bana, mie wewe nichekeshe kwanza, wewe nichekeshe tu.
Nikuchekeshe kwa.
Nichekeshe.
Samani kwanza hivi napigiwa hapa. Naam. Sasa hivi niko kwenye pikipiki ndugu yangu. Sasa hivi hapa nimefika Tabata hivi. Hapo wakali yako kama masaa mawili hivi tu. Unaniombea Mungu apite mbele yangu. No, Mungu akipita mbele yangu mimi nitamgonga. Amwambia akae nyuma. Hapo hapo.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, umecheka au vipi? Mungu akikaa mbele yake anamgonga.
Kweli ushawahi kumuona Mungu? Ah, brother Insto yuko vizuri sana. Brother, hivi ni lini kabisa ulianza kipaji chako cha uigizaji?
So kuna muda, lakini changamoto ndugu yangu sasa hivi nyingi, so ya changamoto ni nyingi. Anyway, so kutoka nilikotoka hadi hapa nilipo bro, changamoto ni nyingi sana. Ya, ila sasa hivi nimeanza sana. Kama mwaka wa 2012 hapo ya ndo nikaanza kujua na kitu. Yeah.
Vipi hivi ni channel gani tunaweza kutafuta tukaona kazi zako ambazo ushazitia mtandaoni?
Yeah, so hivi nilikuwa natumia tu Insta. Sasa hivi ila washikaji ndugu yangu walinihaki wenzangu tu huko tulihakiana huko. Ya nikaona mauzauza. Nikaachia hapo. Sasa hivi nataka nitoe project mpya, baada ya hapo nifungue akaunti mpya. Kwa sababu zile zilikuwa za Kongo, nataka nifungue in Tanzania. Ya, zile zilikuwa Kongo. Sasa kufika huku changamoto nini, sio inatakiwa nifungue akaunti za Tanzania. Yeah.
Na vipi ni kazi ipi ambayo unatamani kuitia mtandaoni au unaandaa kuiweka mtandaoni sasa hivi?
Mimi nawachanganyia huko. Nawekea huko mixer, nimeweka mle comedy poa. Wenyewe tu watachukulia poa. Yaani itakuwa tu ni akaunti ya kwangu tu ya DJ Instagram. So ila hapo nitaweka nini mixer zangu, pia naweka na comedy tu kama kawaida. Yeah.
Hivi wale mashabiki wako ambao walikuwa na kufollow sana kwenye Instagram, kwenye hii account yako ambayo imehakiwa, na wewe unaweza kawaambia namna gani wa mashabiki wako wa Instagram?
Kikubwa tu ni kuwapongeza kwa sababu ya sehemu ambapo walinifikisha. Ya, ila watu ambao wametamani nishuke. So mimi naweza nikawaambia ya wazidi tu kunivumilia. So hii akaunti wanisaidie kushare nini. Yani ni vibe. Ya, nataka ni vibe. Ya.
Ya, vizuri sana brother, naona uko vizuri sana na kipaji chako hivyo, na matumaini yako ni yapi kabisa ili kuimprove kwenye kipaji chako?
Ya, lengo langu au matumaini yangu, so natamani niwe mtu fulani hivi. Ya, natamani niwe mtu fulani hivi, nikija nakuja na ndinga mzee. Yaani nikija tu nakuja kule nyuma sasa hivi nimewarushia Insta. Ya. Kama mshikaji Tilu. Ya, yupo India kule anaitwa DJ Tilu. Ya. Nikija tu nimewekea kule.
Ya, hivi ni comedian gani ambao unaozidi kumfuatilia sana na unaona na mapigo yake ambayo yanakukosha sana?
Kwenye makomedian ambaye namfuatilia sana ni wengi ambao nawapenda, ila sasa hivi kuna mtu ambaye nampenda kuliko kitu chochote. Ya, Chacha Family. So bado wanaanzaanza, lakini sasa hivi naona wanafanya vizuri. Pia walinipokea kwenye bendi lao da, walinipokea vizuri, nashukuru.
Hapo ulipiga nao kazi au nini?
Hapo sasa ndo kuna vitu yani
Iko private hiyo nini?
private hiyo sasa.
Ya, kuna mambo mengine bwana, naomba usiri sana hivi ili kutoa siri ya kampuni ya kazi hiyo. Ya, brother, pamoja na kwamba umefanya nao kazi, na vipi uliona muonekano wao au matumaini yao, future yao wanaiandaa namna gani?
Ya kwanza Chacha sijui nimwambieje kwanza, kwa sababu yani ni watu ambao kwanza wanaelewa mtu ana hali gani. Yeah. Pia ni mtu ambaye nimeona sasa hivi nimefanya kwa zaidi hata ya brother, kwa sababu alinipokea, amenipa mashauri, pia amenijenga. Umeona, na ndo kitu ambacho kimefanya nizidi kukaa tu na kwenye sanaa, yani hakuna mtu akunitikisa. Yeah.
Ya, hivi unawaambiaje mashabiki wako kabisa, lakini pia na wafuatiliaji wa Abedi TV?
So washabiki wa Abedi so TV au washabiki wa DJ Instagram, so kikubwa tu ni kuambia tu wazidi kutuvumilia. So changamoto ni nyingi. Yeah, changamoto ni nyingi. Yeah, watatuvumilia sana.
Ya Abedi TV, jicho la nyumbani, niko na brother Insto. Niombe brother, kwa neno la mwisho kabisa, ulitamani kuongea neno la mwisho lipi ambalo ulitamani kuongea kabisa?
So kitu ambacho nilitaka kuongea, so kitu cha msingi, yeah, ni mambo matatu tu. Yeah. Kwa wale washabiki wangu ambao wananifuatiliaga, so status, Facebook, TikTok, Instagram, kwenye channel yangu ya YouTube. So kikubwa kwanza na washukuru. Yeah. Kitu cha pili nampatia sana nili Mwenyewe kwanza umeona mwenyewe hapa kwanza najipa hongera mwenyewe. Yeah, kwa sababu nilikotoka hadi hapa nilipo, braza kuna changamoto. So kutoka Kongo mimi nakuja Tanzania sina mtu, mwenyewe najiona kwanza niko fiti. Ya kitu cha tatu ya so pia namwambia sasa hivi msanii nini Afande Ruedi. Yeah. So my brother na baadaye.
Asante sana Abedi TV, jicho la nyumbani. Brother Insto kama ulivyomuona hapo, amefurahi sana na kwa ajili ya furaha akakosa nini aongee kwa furaha ambayo anaweza, lakini usikose kuendelea kumsubiria kwenye akaunti yake mpya ambayo anataka kufungua sasa hivi, anaitwa Insto DJ Instagram. Pale utaona mambo yake mengi ambayo atakayotia pale ambayo yakupendeza, na kazi yake uendelee kuifollow, endelea kushare ili kuendelea kumwezesha pia kwenye kazi yake. Usiwe mbali na Abedi TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.